Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kwa siku ya leo tutaelezea zaidi kuhusiana na upande wa nyota zetu. Leo ni tarehe 24 mwezi wa 12 mwaka 2019. Kwa hiyo kwa upande wa siku ya leo nyota ya punda watakopo ni watu ambao wana bahati sana na vile vile watafanikiwa baadhi ya majambo yao mingi sana kwa siku ya leo. Kwa hiyo unachotakiwa ni kuwafuatilia vyema, na kama kuna vikwazo vyovyote vile unatakiwa vitatue ili tu ufikie pale ambapo unapotakiwa. Na tukija tukiangalia siku ya nyota ya ng'ombe kwa siku ya leo, watakopo ni watu ambao hawana changamoto nyingi sana na watu ambao wametulia, na vile vile zaidi watakuja watapata mashida katika upande wa mahusiano kwa siku ya leo. Na tukija tukiangalia nyota ya mapacha kwa siku ya leo, huenda wakapata kitu kutoka kwa mtu ambaye waliahidiana naye. Kwa hiyo baadhi ya ahadi zitatimizwa kwake, na vile vile atakuwa ni mtu ambaye ni mwenye kujipenda zaidi kwa siku ya leo, na ataweza kwenda kwa vile vitu ambavyo anavyohitaji kuvifanya kwa siku ya leo. Na tukija tukiangalia upande wa nyota ya kaa siku ya leo, tunasema mtu huyu atakuwa ni mtu ambaye ni mwenye kuchakarika sana, na vile vile atakuja atapata wazo jipya na wazo hilo atalifanyia kazi, na huenda ukawa mwisho wake mwema tu kwa siku ya leo. Na tukija tukiangalia upande wa nyota ya simba, nyota ya simba tunasema siku ya leo ni watu ambao wataweza kukabili baadhi ya vitu ambavyo vilijitokeza haswa kipindi cha nyuma kidogo, na vile vile wataweza kupata baadhi ya bahati ambazo walikuwa hawajategemea kuzipata, na vile vile wataheshimiwa zaidi na watu wengi ambao wako nao, na haswa watu wale ambao waliwazunguka. Na tukija tukiangalia zaidi pia katika upande wa nyota ya mashuke kwa siku ya leo, nyota ya mashuke inasimamia zaidi katika habari zake ambazo tunasema watu hao mara nyingi siku ya leo pia watakuwa busy sana, na vile vile watakuwa ni watu ambao wanaweza kujiingiza katika mahusiano, lakini mahusiano yao yani ambao wataingia kwa siku ya leo mara nyingi hatodumu. Kwa hiyo utashauriwa kwa siku ya leo usianzishe uhusiano wote ule na mtu yoyote ule, ili tu ulinde baadhi ya vitu ambavyo vitakuja vijitokeza huko mbeleni. Na pia utapata changamoto zaidi katika upande wa fedha pia siku ya leo. Na tukija tukiangalia nyota ya mizani, nyota ya mizani kwa siku ya leo watakuwa ni watu wenye furaha sana, na vile vile furaha yao itadumu, lakini haitadumu muda mrefu sana. Na pia watu hawa wataweza kutimiza baadhi ya majukumu na hasa upande wa nyumbani kwao. Tuje tuangalie upande wa nyota nge. Nyota nge kwa siku ya leo ataweza kupokea kitu, na zaidi atapokea kitu kutoka kwa mtu ambaye ana uhusiano naye kama vile wa undugu. Na pia atakuwa mtu ambaye ni mwenye furaha, na pia atakuwa ni mtu ambaye atapenda baadhi ya majambo yake yaende vizuri tu, na kwa uwezo wa Allah au kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu mambo yake hayo yataenda vizuri tu. Na tukija tukiangalia upande wa nyota mshale kwa siku ya leo, nyota mshale leo atakuwa ni mtu ambaye anakuwa na shauku sana na zaidi kutimiza yale tu ambayo anahitaji, na kwa mujibu wa siku ya leo huenda akatimiza baadhi tu. Na tukija tukiangalia upande wa nyota mbuzi kwa siku ya leo, nyota mbuzi inasimamia zaidi katika upande wake wa majambo yake, na vile vile baadhi ya majambo yake kwa siku ya leo kidogo hatoenda vizuri. Kwa hiyo atashauriwa mtu huyu ashirikiane zaidi na mtu mwenye nyota ya punda ili tu aweze kupata wepesi kwa baadhi ya majambo yake, na pia huenda akaja akapata matatizo ya kuumwa tu, lakini japo sio sana, lakini atapata hata kuumwa hata kichwa au tumbo au mwili tu utakuwa sio wenye kuwa na afya njema. Na tukija tukiangalia leo upande wa nyota ndoo, nyota ndoo kwa siku ya leo watakopo ni watu ambao wanafurahia mbeleni kwao jinsi kulivyo, na vile vile si watu ambao wataweza kutulia sehemu moja, na watakuwa ni watu wachapakazi zaidi, na ili tu kupata chochote kile ili waongeze katika upande wa kinywani. Na watu hawa tunasema wanatakiwa wapange mikakati madhubuti huko mbeleni kwao ili tu mambo yaende kama vile watakavyotaka. Na tumalizie na kuangalia nyota ya samaki. Nyota ya samaki siku ya leo tunasema watu hawa watapata fungu kidogo Au baadhi watapata fungu kubwa, lakini kuna watu ambao watafautiana. Kuna daraja tatu, kuna ambao watapata kidogo sana, kuna cha kati na kikubwa. Lakini kwa siku ya leo nyota hii itaingiza kitu na zaidi kutokana na ujira ambao waliofanya kazi, waliotumika muda mrefu sana. Kwa hiyo kutokana na hali hii ambayo imetokea hapa ya nyota ya samaki, watu hawa watatakiwa wajiepushe zaidi na mambo ya anasa ili tu mambo yao yaende vizuri na pesa zao zikae ndani ya muda mrefu, na hali hii itawasaidia zaidi watu hawa kuwa na moyo mwema na watakuwa na furaha sana mbele za watu wengine. Maasalam.